Uhalisia ni kwamba kibarua ni kizito kwelikweli kwa Dar es Salaam Young Africans katika michezo yao miwili ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hali ni tete kwelikweli, hakuna ambaye afahamu hilo, na hapana shaka kila mmoja anatambua ubora wa wapinzani wao hao. Lakini jopo la wachambuzi Tanzania, kwa idadi kubwa ya wachambuzi wanaochambua mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, wameonyesha kuwa na matumaini makubwa dhidi ya Young Africans ya kwamba inaweza kumtoa Mamelodi Sundowns katika michezo yote miwili na kutinga tu ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa, pengine kutengeneza rekodi nyingine mara baada ya miaka mingi kuisha Young Africans kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapana shaka huyu ni George AMBANGILE, mchambuzi hodari, mchambuzi pendwa, mchambuzi mwenye uwezo mkubwa wa kulichambua soka hapa, akitanabaisha na akizungumzia mengi juu ya namna ambavyo mtazamo wake ulivyo kuelekea katika mchezo wao Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ameonyesha kuipa nafasi kubwa Yanga ya kwamba watakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Ana imani na ana matumaini makubwa ya kwamba Young Africans ina uwezo wa kuichakaza vikali. Young Africans ina uwezo wa kuiadhibu Mamelodi Sundowns pasi na shaka na pasi na wasiwasi wa aina yoyote. Kwa nini aina ya klabu ambazo zina mchezo sawa na staili sawa na zina technique sawa na Young Africans, nature na background yao ya kiuchezaji, kushambulia kuanzia chini ndicho ambacho anakifanya Young Africans. Hivyo basi kama itatokea hali ya kupishana na timu ya Yanga ama timu zote zikawa makini katika kuhakikisha wanatumia madhaifu ya mwenzake vizuri, basi yeyote anaweza kuwa na nafasi ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Si kama ambavyo wanazungumza wachambuzi wengi ya kwamba biashara ya Young Africans imetamatikia katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo wanasema kwamba biashara ya Young Africans imetamatika na imefika mwisho na imefika kikomo, haina tena nafasi. Ni taarifa ambayo pengine inakuwa kama inawashtua hivi mashabiki wa Yanga, kama taarifa ambayo inawashtua na inawaweka rehani kweli kweli mashabiki wa Yanga, lakini uhalisia ukoje? Uhalisia ukoje juu ya maneno haya ya wachambuzi kwa Young Africans? Uhalisia ni kwamba mechi ambazo zitapigwa ni mechi ngumu kweli kweli, ni inahitaji maandalizi makubwa ya kimwili na kisaikolojia, kimwili na kiakili, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Hapana shaka Mamelodi Sundowns ni moja kati ya timu bora, Young Africans nayo katika nyakati bora kweli kweli. Hivyo basi ubora wa timu hizi mbili zinaweza zikaisaidia Yanga ama kutokana na ubora walionao Young Africans, na ikatokea Mamelodi Sundowns amefanya makosa, basi hapana shaka Mamelodi Sundowns biashara yao itakuwa inaishia hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama Young Africans itafanikiwa kuichakaza Mamelodi magoli takriban 4 au magoli 5, basi safari ya Mamelodi Sundowns